KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media. Natumai upo salama, pia sisi tupo salama, tunamshukuru Mungu. Leo tupo kwenye stori zetu. Okay, bila kusahau hapa leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Siku moja bora sana. Unajua watu wanaweza kuwa wanafanya kazi lakini wakawa na siku yao ya mapumziko, siku kama ya leo, siku ya kupongezwa. Okay, bila kusahau kwenye stori zetu nipo na mwamba mnamfahamu sana, Stone Wizzy, Kaka Wizzy, brother huyu hapa.
Kawizi brother,
Kwa tunaenda kuongelea jinsi gani wafanyakazi wanachukuliwa huko mtaani kuhusiana na mikataba yao, vitu kana hizo. Mambo vipi kaka?
shwari ni aje?
Shwari, unaendeleaje huko? Mambo anasemaje?
I say mi niko poa, niko poa poa.
Habari ya familia huko?
Familia ijambo, ipo good pia.
Okay. I think leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Nafikiri na ushawahi kuwa mfanyakazi kwa mtu fulani.
Yeah, of course.
Ushawahi kuajiriwa sehemu fulani.
Yeah.
Okay. Leo tutakuwa na pointi tatu muhimu ambazo tutazizungumzia kwa siku ya leo. Pointi ya kwanza, umuhimu wa mkataba kwa wafanyakazi. Kwa nini wafanyakazi wao wanapewa mikataba? Kwa nini wasifanye kazi tu mpaka wapewe mikataba? Hiyo inatokana na nini? Wewe unahisi ni sababu gani watu wao wanapewa mikataba?
Ah, okay. Unajua mkataba ni kitu kizuri. Mkataba ni like mkataba una yaani tuseme mkataba ndo unaodhihirisha kwamba huyo hapa ni mfanyakazi ambaye yaani tuseme huyu ndo mfanyakazi kabisa. Kwa lazima kuwe kuna wa kampuni fulani ya ila kuna wengine wanafanya kazi bila mikataba, lakini unapokuwa na mkataba kwenye kazi ile inaashiria kuwa wewe ni sijui nisemeje hapa ili nieleweke.
Wa kampuni fulani au wa sehemu fulani?
Yaani mkataba unakurithisha wewe kufanya maamuzi yoyote yale, labda ukidhulumiwa kazini, ule mkataba unaweza ukaupeleka sehemu yoyote, ule mkataba ukawa unakusaidia, na ndio kwa maana mara nyingi watu wanakuwa na mikataba ya.
Okay. Unakurahisisha ku Okay. Okay. Mimi nahisi hapo kwa wafanyakazi kupewa mikataba. Kuna wale wafanyakazi waga wanajipa uhuru kwa unajua umeajiriwa lakini unakuwa unajipa uhuru, tabia zako za nyumbani unazileta mpaka kazini. Mfano, umeenda kazini, umeenda umelewa. Na wakati kwenye mkataba wako kabisa kumeandikwa hairuhusiwi kuja umelewa kazini. Maybe sasa hapo tuweke mfanyakazi hajapewa nani mkataba, lakini hizo tabia anazileta huko. Kwa hiyo ni mojawapo ya umuhimu wa wafanyakazi kupewa mikataba ili kujua sheria, sawa, sheria za kazi ambayo unaifanya, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya na unatakiwa uzingatie nini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wasingeweka mikataba ya kusema kuwa mimi na Kawizi hapa tuna mkataba wetu wa miezi 6. Nikivusha hapo nitakuwa nimekosea. Kwa hapo tumeweka miezi 6.
Yeah.
Kwa hapo nahisi kuwa mkataba unasaidia sana kwa kampuni na mtu mwenyewe ambaye ameajiriwa.
Yeah. Yeah, of course.
Okay. Mada yetu ya pili ni kwa jamii inaichukuliaje mikataba yetu sisi? Faida ya mikataba kwa wafanyakazi, jamii inaichukuliaje?
Faida kwa mikataba ya wafanyakazi.
Okay, faida.
Faida ni kama vile nilivyokuelekeza hapa. Aidha hicho ulichonielekeza hapo kusema kwamba unaleta tabia za nyumbani kazini.
Okay.
Kwenye mkataba kule unaelekezwa kwamba usilewe. Wewe unakuja uko bwibwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mkataba wako unaonyesha kabisa kule haitakiwi kulewa. Kwa hiyo ukija umelewa tayari hapo umekiuka mkataba.
Umeweka mkataba
Kwa hiyo unajikuta mkataba unasaidia kwa sababu unakufanya wewe usikeuke kile kitu ambacho hakihitajiki kwenye
kwenye ile kampuni aidha sehemu ambayo unafanyia kazi.
nje, kitu kama hiko ya.
Na vipi kuhusiana na wewe mkataba wako ambao uliwahi kusaini, uliwahi kuzingatia nini ikaleta faida kwa jamii?
Mimi mkataba niliwahi kufanya kipindi kile nipo EMS.
Okay.
Yeah, nilikuwa nipo EMS. Nilikuwa under label. So nilipokuwa under label, mkataba wangu ilikuwa ni kila mwisho wa mwezi jamaa ananiagizia shilingi 400,000.
Okay.
Yeah. Nikipata matatizo mfano ikitokea kama vile msiba, ya jamaa, mkataba wangu kule unasema kwamba bana anaweza akalisolve hilo swala na hela yangu ikabaki pale pale. Yeah. Kwa hiyo hakuna siku mimi niliwahi kukiuka mkataba. Pia nikaambiwa nisiwe nafanya collabo bila idhini yake meneja.
Sijui unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo yote ilikuwa ni mikataba. Pili, nisiwe natoa hela yangu ya mfukoni kwenda kurekodi alafu ndo nimwagizie, inakuwa haipendezi kwa upande wake. Na nisiwe nafanya, yani nisiwe nafanya chochote kile bila kumjuza jamaa yeye.
Bila kumjulisha kwanza. Kwa hapo ni mkataba wako ndo ulikuwa unasema hivyo.
Huo ulikuwa ni mkataba wangu. Baada ya siku zilivyozidi kwenda, channel ilivyoanza kutema vizuri, nikapandishwa kiwango, nikawa napigwa 500,000 kila mwisho wa mwezi.
Pandishwa, okay.
Sasa tulishindwana sehemu moja, sababu tajiri mwenyewe ndo aligeuka mkataba.
Aligeuka sasa. Okay.
Mimi nilikuwa na channel yangu ambayo inaandikwa Stone Wizzy. After hapo yeye akasema kwa sababu hii ni lebo, inatakiwa tuongeze msanii mwingine, lakini tutakuwa tunapost kwenye channel. Hapo tulikuwa tuna channel mbili. Kuna channel ambayo tulikuwa tumeiweka ya akiba, labda anaweza kaja msanii mwingine tukamsaini akawekwa kule. Lakini kilichotokeaga ni kwamba jamaa kageuka na kusema kwamba inatakiwa tu tunapost kwenye ile channel yangu. Nikamwambia umeona wewe mwenyewe tena umegeuka mikataba, kitu kama hiyo.
Ona sasa.
Kwa hapo tukawa tumeshindwana. Yeah.
Kwa hapo unaweza ukawapa, kwa hapo kwenye mkataba kuna advantage na kuna disadvantage.
Yeah.
Sasa neno moja la kuwashauri ndio wanasemaga ni mabosi zetu ambao wanatupatia sio mikataba.
Yeah.
Maana kwa ambacho umepitia wewe ni kama vile aliingiliwa na tamaa fulani hivi.
Yeah, tamaa.
Aliingiliwa na tamaa fulani. Kwa hiyo uwape neno moja ambalo linaweza likawafanya wengine ambao wanaweza wakadhamini kitu, aidha ambao wana future kama na hizo, wabadili hizo system. Kwa hiyo unaweza kupanga kitu na mtu lakini unakuja kuibadilisha njiani baada ya kuona huku kuna kuja mambo mazuri kuliko kuacha huyu hapa aendelee tu kufanikiwa, huyu mwingine amfanyie hivi, lakini tena anataka afanye pale pale.
Yeah.
Okay, unaweza kuwashauri kitu gani?
Mimi kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba mkataba kwanza ni kitu kizuri sana. Kinakufanya uwe mzito na uonekane mzito mbele ya jamii. Sijui unaelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini unapokuwa unafanya kazi una mkataba, ndio zile kazi unasikiaga kazi za mchongo. Kwa hiyo unaweza ukaenda leo kazini ukafukuzwa, una mkataba. Sijui unaelewa.
Ndio.
Ina maana una mkataba, ukienda hata leo ukafukuzwa, oya leo kazi yako imeisha. Hiyo oya, bro vipi? Ndio hivyo sasa, mkataba wako uko wapi? Hakuna.
Kwanza mimi nafikiri kwanza kwenye jamii ukiwa unafanya kazi fulani wanakuwa huyu nani ndaga ndaga huko, afu anakuja kwambia mimi na mkataba na ile kampuni. Watakuona mtu mzito sana.
Hapo anapiga hesabu, oya, wewe hapa hatari.
Unajua kwa nini sasa? Okay, watakuchukulia mzito kwa sababu gani? Wewe hapo una mkataba tayari na mkataba wako maybe unaweza kuwa ni wa mwaka, na ukiwa wa mwaka tena mwaka mwingine ukishafika tena mnafanya kitu kingine.
Una mkataba. Na ndo kama hivyo nilivyokuelekeza. Faida ya mkataba ni kama vile ulivyodai kwamba miezi 6, tunatoka na mkataba wa miezi 6. Alafu kanifukuza kazini bado na miezi 3 kabla miezi ile haijafika. Na uwezo wa kwenda kustaki kwa sababu mkataba wangu yeah.
Kwa sababu mkataba ni wa miezi 6 na wewe hujajitolea kwenda kuvunja mkataba.
Yeah.
Ila yeye ndo ambaye aliamua kuvunja mkataba. Na vipi wewe bosi wako alitaka kuvunja mkataba na miaka au miezi bado haijafika?
Yeah. Yeah, of course, kwa sababu ulikuwa ni no, si tulikuwa na mkataba wa miaka 5.
Ulikuwa ni wa mwaka? Okay.
Lakini mwenyewe ndo alikiuka mikataba yake, nikasema basi fresh, sio mbaya. Kwani kujibeba kitu gani? Mimi mwenyewe naweza nikajibeba, hata hivyo mimi pia nina jina tayari.
Kwa
Nitapata wengine, kitu kama hicho.
na kwenye mkataba vipi ulikuwa ushafanya miaka mingapi? Maana ilikuwa ni miaka 3.
Miaka sababu tulianza 2017, 18, 19, 20, tukawa tumekorofishana na jamaa.
Kwa hapo ni miaka 3. Okay. Tunamalizia na pointi ya mwisho kabisa. Tofauti ya kazi, ajira na kibarua ni ipi?
Tofauti na kazi?
Tofauti na kazi, ajira na kibarua. Wewe unahisi tofauti uko wapi hapo? Alafu zote ni kazi.
Zote ni kazi. Aha, lakini
Alafu mjini kuna wale watu ambao wanasemaga naenda kwenye kibarua.
naenda kwenye kibarua.
Sasa kibarua ni kipi? Au ni maneno ambayo yameandikwa andikwa?
Aha, kazi zote ni kazi, lakini sasa utofauti uko wapi? Kazi ni kama ulivyoajiriwa wewe Kasako, ulivyo Kasako hapo. Sijui unaelewa. Una uhakika wa kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi ndio una au tuseme kazi
Zote ni kazi.
ni kama vile mkataba, yani tuseme zote ni kazi, lakini sasa kazi ni ile ya kudumu.
Zote ni kazi. Kazi ni ile ya kudumu.
Kibarua ni kama vile bana, ngoja nikamlimie mtu ili nipate chochote.
Okay.
Au ngoje nikachanganye zege, yani like sehemu wanajenga nyumba afu kama vile msaidizi, hicho ni kibarua. Na ulisema na nini?
Ajira.
Ajira. Ajira ni kama vile unafanya biashara mwenyewe, ni kama vile unajiajiri. Ila zote ni kazi.
Okay, zote ni kazi, twende. Kazi. Kazi ni ile ambayo mtu wewe mwenyewe kwanza umeamua kuanzisha kampuni. Mimi kama ninavyoelewa, umeamua kuanzisha kitu fulani ambacho kitadumu. Mfano KFC ilianzishwa na Colonel Sanders, aliamua kuanzisha KFC, kile kiwanda cha kuku, kile wale kuku wakavu. Nafikiri mkienda da pale waga mnaona hiyo nani KFC.
Yeah.
Kwa hiyo KFC imetawala duniani kwenye nchi 28 ikiwemo Tanzania. Okay. Huyo hapo aliamua, yani hapo ilikuwa ni kazi ambayo alianzisha, ni kampuni inadumu mpaka sasa hivi na ina jina, hata kama huyo hapo ashawahi kufariki. Yaani alikufaga kabisa.
Yeah.
Colonel Sanders alishawahi kufa kabisa, yani haonekanagi tena, lakini bado jina lipo na bado kampuni zake zipo ndani ya duniani kabisa kote, nchi 28.
Zinafanya kazi.
Unaona?
Parefu.
Sasa yeye hapo tunakuja sasa hapa kati, kwa sababu tusema tofauti ya kazi, ajira na kibarua. Sasa tukija hapo tuna hiyo hapo ni kazi ambayo kabisa inadumu na yani inasambaa duniani na bado inaendelea kufanya mambo makubwa. Sasa ajira ni ile sasa mtu anaenda kuomba hiyo kazi. Aende kuomba hiyo kazi, anaajiriwa, ndio ile sasa tunapewa mikataba. Ushaelewa?
Nakupata ndio.
Ile sasa tunapewa mikataba. Mimi ni kama ninavyoelewa. Sijasema kwa kubali vya kwangu tu, hapana.
Mimi nipo sambamba na wewe.
Okay. Kwa ni kama hivyo yani, anaenda kwamba nani sehemu pale ajira, anaajiriwa pale kwenye kampuni ya nini? Ya KFC, maybe kampuni ya KASACO, anaenda kuajiriwa pale anafanya kazi. Ndio kama anavyoelewa. Sasa tukienda kwenye kibarua, leo sina chakula. Na uoga naweza kufanya kitu fulani. Ngoja leo niende nikauze maji.
Hicho ndo kibarua.
Okay, hicho hapo ni kibarua kabisa mno.
Lakini pia si ni kujiajiri hivyo.
Pia ni kujiajiri, lakini umejiajiri mwenyewe, hujaajiriwa.
Yeah.
Okay, ndio ile tunasema ajira. Hapa kuna kazi, ajira na kibarua. Unaona? Kwa hiyo iko hivyo. Mimi ndo kama hivyo ninavyoelewa. Vipi mpenzi mtazamaji, uta comment hapo chini kati ya kazi, kibarua na ajira. Wewe umeelewa nini? Natakiwa comment hapo chini tujue au sio?
Yeah.
Na vipi kuhusiana na wewe sasa? Umekubaliana na mimi au una maoni yako mengine?
Amna, mimi nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe, lakini zote ni kazi.
Zote ni kazi.
Yani tuseme kujiajiri, kibarua na kazi.
Zote ni kazi.
Ni vimoja.
Jamani, leo ni siku ya wafanyakazi duniani, tarehe 1 Mei 2025.
Ni vimoja.
Nilikuwa na Kaa Wizzy kwenye stori zetu, tumemaliza kama hivi, bila kusahau nyuma ya kamera ipo mwamba Mr. Robert. Mnamsikiaga tu Mr. Marasa, mtu mweusi kuliko wote duniani. Bila kusahau ni KASACO Media, nikiwa Oka Style 73. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.